Wanafiki ni wale ambao kwenye ndoa zao wamedivorce, hawana maelewano, lakini wakiwa kanisani utafikiri malaika walisahauliwa wakati Mungu anaumba. Ni wapole, ni wastaarabu, wanaimba, wana speak tongues, lakini miaka 7 kule nyumbani hakuna kinachoendelea. Ndio maana siku moja niliwaza ujinga, nikasema kama ingewezekana tungekuwa na namba ya shetani, tungekuwa tunampigia wakati mwingine kwamba shetani, uko wapi? Niko huku. Jumapili una nafasi? Unaweza ukaja uje utusaidie, kuna huduma. Huduma gani? Tuna meza ya Bwana. Sawa. Kwa mimi nitafanya nini? Wewe njoo tu, tutakupa kazi. Akifika wakati wa kulisha meza ya Bwana, anakuwa Bennett na pastor kumsaidia watu wanaostahili kushiriki meza ya Bwana. Yaani kila mtu, mchungaji anamuuliza huyu, anasema mpe huyo, hapana, huyo. Ay. Kuna watu sio tu kwamba shetani atakataa, ila kuna watu shetani atashangaa kwamba na huyu yumo kanisani. Unamwambia ndio mzee wangu. Wani? Church elder huyu, wa praise huyu, wa protocol huyu, Mkristo huyu. Yaani kuna watu shetani angeshangaa, angesema mmempaje cheo huku wakati hata kuzimu? Mnampaje meza ya Bwana wakati kuzimu na kwenyewe anakunywa damu za watu? Unajua tuko na watu kanisani ni wanafiki kweli kweli. Mama mmoja alipiga kelele kanisani, mume wake amepangwa kuhubiri. Unajua wakati mwingine wachungaji mkiandaa watu, ulizeni wake zao kwamba nataka mume wako tumpe nafasi ya kuhubiri. Unasemaje? Anaweza kukusaidia pastor kama umeishiwa mahubiri. Tukaimbe tutawanyike kuliko kutuwekea shetani madhabahuni. Hawa sasa pastor hakujua. Pastor alisema tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Mke wake akashangaa mume wake anainuka na Biblia. Akafikiri labda anampelekea mgeni. Akakuta yeye mwenyewe anasema tusome, tusome. Huyu anahubiri tupendane, tusameheane, tufanye. Mama hasira zikawa zinapanda. Maana nafahamu mume wake ni mpagani. Unajua familia zetu wanatujua. Kuna wakati unaimba hapa, familia yako wanasema hivi hili kanisa limekosa watu kabisa. Mpaka dada anaimba, mpaka kaka anaimba, mpaka huyu. Yaani nyumbani watu wanatujua. Alipohubiri mama alipiga kelele. Watu wa protoko wakamrukia. Kama unavyojua watu wa protoko, mtu akipiga kelele mapepo. Kwa hiyo wakajua toka, toka. Akasema sina pepo, sina pepo. Pepo yule. Mzee mahubiri akaishia hapo. Akasema Bwana bariki neno lake. Lipi? Lipi uliohubiri? Pastor akasimama. Unajua wachungaji tukikupa kukuhubiri na sisi tutakuwa tumeandaa kwa sababu hatujui, maana wako wa Kristo ikifika wakati wa kuhubiri wanatoroka. Wakati alikubali Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Saturday amekubali. Inafika asubuhi, umeamkaje? Salama. Ndio tunakutegemea. Nani? Wewe. Leo kumbe nisema nahubiri. Anaanza kutengeneza msiba. Nimepata msiba, sijui ni mnaumwa, sijui na kuhubiri hapa sio kitu rahisi. Ndio maana wachungaji tukikupa uhubiri na sisi tunaandaa. Mchungaji akasimama pale mbele, akamaliza. Wanaenda kumuuliza ofisini, mama ilikuwaje? Akasema, Pastor, ngoja nikwambie kuhusu kiumbe hiki. Hata mlipompa uzee wa kanisa nilishangaa kwamba mmekosa watu kabisa. Huyu yuko 1 2 3 hivi.
Wanamuuliza yule bwana, anasema mwacha kae hapo, mimi sasa nimesimama. Kaa tu pale baba. Mimi sasa nishasimama. Barikiwe sana baba. Karibu sana. Anasema, oh unajua, oh mimi haya anayosema mke wako, asa mengine ni kweli lakini mengine anaongezea. Kwenye familia watu wanateseka. Mkiona tunahubiri sana mambo ya familia ni kwa sababu experience nilionayo kutokana na watu wanaonipigia. Familia nyingi zimeoza. Zimeoza. Yaani ukiwaona watu wanaimba kanisani, wako vizuri kanisani, lakini nyumbani kumeoza. Nyumbani hakuna maombi, hakuna ibada, hawaelewani, wanalimana. Yaani amani wanaikuta kanisani. Ndio maana kuna watu tukiwaambia tunawaombea mwende kwa amani ya Bwana, wanajiuliza unatukimbizia wapi? Sisi hapa ndio tuko na raha. Sisi hapa ndio tuna enjoy. Huku nako nikimbizia, unanikimbizia kwa Boko Haramu. Mtu ambaye haeleweki. Maisha ni mabaya. Amen. Kwa hiyo divorce ngapi? Ya kwanza ya court, ya pili ya silent divorce, mmekubaliana nyie wenyewe, wachungaji hawajui, familia haijui, mmeachana hapo, kila mtu anafanya maisha yake. Ya tatu ndio mbaya, unamdiriti mwenzako wapi? Yaani hata ukimuona unaona kama takataka fulani hivi. Na ni mbaya. Ndio maana ukisoma Waibrania mlango ule wa 13. Kitabu gani? Mara tukisema Waibrania wengine hapo hawaelewi. Mlango ule wa ngapi? 13. Kama unaandika unaweza ukaandika toka mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Lakini mimi nataka nisome tu kale kamstari ka 4 ambako kanabeba maana ya hiyo mistari mingine. Kwa sababu ule mstari wa kwanza anasema upendano wa ndugu na ufanyeje? Na udumu. Lakini ule mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia nini? Adhabu. Unajua ukisoma Biblia vitu vingi imeandikwa in summary. Anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote, hao wote ni akina nani? Unapaswa kuwatafuta hao wote. Ndio maana tulisema haya masomo ya leo ni ya familia, kwa sababu wote mko ndani ya wote. Ndio maana wengine wanasema sasa unafundishaje mambo ya ndoa na watoto wapo na vijana wapo? No, hawa ndio walioambiwa wote wanaopaswa. Tunaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndani ya ndoa kuna watoto, kuna baba na mama, kuna nani, kuna ndugu wanaokaa, wote. Ndio maana wote katika wote kuna makundi manne wanaoitwa wote. Kundi la kwanza ambalo linapaswa kuiheshimu ndoa ni wanandoa wenyewe. Yaani baba na mama wanapaswa kuiheshimu ndoa yao, waipe value, waipe heshima wao. Na ili waiheshimu ndoa yao, kuna mambo matatu wanatakiwa kuwa makini nayo. Kwa sababu anaposema iheshimiwe, heshima inatafasiriwa katika matendo. Heshima sio, unajua kuna watu wanafikiria akisalimia watu hivi ndio heshima. Unajua kuna tofauti ya heshima na kuzubaa. Ni vitu viwili tofauti. Mnaelewa kuzubaa? Kwa hiyo mtu anaweza akawa amezubaa alafu nafikiria na heshima au ni mpole. Heshima iko katika matendo. Ni kama vile tunavyosema upendo upo katika matendo, sio katika maneno. Kumpenda mtu sio kumuita honey, sweetie, sijui nini nini.
Kuna vitendo ambavyo ukimfanyia mwenzio anajua huyu ananipenda. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikawa nawaambia ukisha oa au kuolewa, mwenzako hiyo sura yako hana haja nayo. Ukishinda muda mrefu dressing table, unajiweka, unafikiria eti nataka nipendeze, mme wangu anipende. Ngoja nikwambie ukweli wa mama, hatuna haja na sura zenu. Mimi namwambiaga mke wangu, na kupeleka saruni na kuvalisha nguo upendeze sio kwa ajili yangu, na kupendezesha ukawatishie wanawake wenzako. Mimi sina shida naye. Ndio maana kitoka safari akarudi nyumbani, sina haja na viatu vyake virefu, toa. Sina haja sijui na vitu gani, toa. Hapo atavaa kitenge au na nini. Mimi kwangu muhimu ni ugali uwepo mezani. Kwangu ni chai iwepo mezani. Kwangu ni atandike kitanda nilale sawa. Kwangu chakula kwa wakati. Habari ya sura kawatishie wenzako. Mimi sina shida nayo. Hebu niambie wanaume, mniambie, unahangaika na sura ya mke wako leo? Ndio maana kuna wakati anatoka dressing table anakuuliza, vipi? Unasema, bwana tunachelewa, vaa viatu. Anakuambia, yani unanionaje? We pika chai bwana. Yaani sisi tulishatoka kwenye sura. Mnanisikia? Mwanaume nenda saruni wakakuchonge, wachole, oh, mke wako hana shida. Ukirudi haangalii sura, anaangalia mikono. Umeingia na nini? Sasa wewe unasema nilikuwa saruni, vipi? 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 Sasa oh. Okay. Naonekanaje? Hey, we leta hela ya nyama. Leta hela. Kwa sababu wamama walishaondoka kwenye sura zetu. Wako kwenye mikono. Ndio maana ukiingia mikono mitupu, angalia anavyokupokea. Utasikia, oh, ndio mnaingia. Lakini rudi na mifuko. Utasikia, hey, karibu, hey, jamani, hey. Unafikia anasema, hey, sura yako. Upendo unahama kutoka sura kwenda. Ndio maana niliwaambia vijana jana, chapa kazi. Haya mambo ya kwenda jimu upate six pack, sijui uwe na misuli, sijui unyoe, oh. Wadada wazuri utaishia kuwaita shemeji. Kwa sababu nilikwambia mabinti hawajawahi kupenda mtu sura, wanapenda material ambayo yamemzunguka huyo mtu. Ndio maana nilikwambia kuna wanaume tuna sura mbaya lakini tumeoa warembo. Kwa sababu hawa hawaangalii nani. Paka unajiuliza huyu jamaa alioa kamrembo haka hivi aliroga, alifanyaje? No, kamama kaliangalia material. Kamama kakajua huyu njia ya kwenda choni haitaota majani. Huyu yani hata yuko vizuri nitakula, kwani sura yake nitakuwa nambeba mgongoni. Material, fanya kazi. Amen. Ndio maana unasema yani mimi Mungu naomba hajibu. Mungu anakujibu. Mungu kabla hajamletea Adamu Eva, bustani kwanza, matunda yawepo kwanza. Kuna wakati Mungu anataka kuleteka mwanamke, lakini anajiuliza nikikaleta pale kana kuja kuteseka, katakula nini, katavaa nini? Wewe endelea kupiga makofi kanisani. Amen. Heshima ipo kwenye matendo. Ndio maana kwenye heshima jitahidi, jitahidi sana kwa avoid mambo matatu ili ndoa yenu iwe salama. La kwanza ambalo ni muhimu sana, niliwaambia jana, Ili ndoa yenu ikae sawa, Mungu atawale hapo ndani. Tukisema Mungu atawale ni lugha ngumu, lakini maana yake muwe watu wa ibada, watu wa maombi, watu wa chakula. Yaani habari za Mungu kwenu kiwe ndio chakula chenu. Ndio maana niliwaambia ndani ya familia yako ukiona unaishi na kamama hakaombi, hakataki kanisa, unaishi na kasneki, hiyo ndoa haiwezi kusimama. Unajua kuna watu wanasemaga, mchungaji niombee, ndoa yangu inanisumbua. Mimi nawaambia msisumbue wachungaji. Na waulizaga swali, ndoa inakusumbua? Hamuelewani? Mnafunga mara ngapi kwa mwezi? Hapana. Mnaenda kanisani? Hatuendi. Si mna nani? Sasa kama we ni family ya shetani, unataka sisi tukusaidie tuvunje nguvu za giza, wakati nguvu za giza ni familia yenu. Maana kama huji kanisa, hutaki maombi, hutaki nini, unataka tukuombee tukupe amani. Amani itakaa wapi? Amani ili ikae kwenye familia yenu, kuna sofa. Sofa inaitwa maombi, inaitwa ibada, inaitwa roho ya kutoa, inaitwa roho ya injili, inaitwa roho. Hizo ndio sofa amani inakaa. Unasema mniombee mchungaji, ndoa yangu iwe na amani. Huyo Bwana wa amani asipopata nafasi ndani yako, usisumbue wachungaji. Kuna mmoja aliniambia, uniombee, hatuelewani na mke wangu. Nikamwambia mara ya mwisho kwenda kanisa ni hivi? Huu mwaka wa 6. Nikamwambia pambana na hali yako. Akasema, mchungaji, sasa hizo sio lugha za wachungaji. Akasema hapana, mimi sitaki kutania. Yaani Mungu mwenye huyu unayesema niombee, si ni Mungu? Kwani hakujui? Hakujui kwamba uendi kanisa? Unatembea katikati ya mvua bila mwamvuli, unaomba nikuombee usiroe. Yaani unataka amani, mtafute huyo Bwana wa amani. Huyo Bwana wa amani Yesu Kristo akae hapo kwenye familia. Yaani familia yenu iwe na hofu ya Mungu, watu wa ibada, watu wa mna hofu. Mungu akikaa katikati yenu ni ngumu kufanya mambo mengine ya hofu. Hivi niambie, mmetoka kufanya maombi, utamfokea mwenzako? Mmetoka kuomba na kufunga, utamnyima mwenzako? Na maanisha chai. Ukiona watu wananyimana chai, pepo lipo katikati. Kwa sababu chakula kisicholiwa na mwanadamu kitaliwa na mbwa.